Naam, katika habari kuu leo, jicho letu Afrika, matukio Afrika, katika habari kuu, na haya ni miongoni mwa yale ambayo utakayoyasikia. Kwanza, huu ni muktasari wake. Tanzania yatoa ufafanuzi juu ya mtu aliyeripotiwa kuwa na Omicron. Lori la kijeshi lavamia kundi la waandamanaji wa Myanmar huko Yangon. Uchaguzi wa Gambia nao Adamu Barrow atangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais. Tanzania yatoa ufafanuzi juu ya mtu aliyeripotiwa kuwa na Omicron. Wizara ya Afya nchini Tanzania imetoa ufafanuzi juu ya abiria aliyeripotiwa kuwa na anwani mpya ya Uviko 19 nchini India kuwa ametokea Tanzania. Wizara hiyo imesema imepokea taarifa iliyoripotiwa kuwa na vyombo vya habari vya India na kuenea katika mitandao ya kijamii ikieleza kuwa India wamegundua abiria mmoja anayerudi nyumbani India kwenye anwani mpya ya Omicron ambaye ametokea Tanzania. Hata hivyo, wizara imesema pia haijajulikana kama abiria huyo alitokea Tanzania moja kwa moja au alipitia Tanzania kuelekea India. Pia haijajulikana alipitia wapi kabla ya kufika India. Kutokana na taarifa hizo, Wizara ya Afya imeanza kufuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari na pia kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania nchini India ili kubaini ukweli wa jambo hili na baadaye kuchukua hatua stahili. Aidha, wizara imetaka wananchi kutokuwa na hofu kutokana na habari hii, bali tuendelee kuwa watulivu na kutekeleza shughuli za maendeleo huku tukichukua tahadhari zote, ikiwa ni pamoja na kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka, kuvaa barakoa, kujiepusha na misongamano isiyokuwa ya lazima na kufuata miongozo mbalimbali inayotolewa na wizara katika kupambana na Uviko 19. Ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania. Tanzania yatoa ufafanuzi juu ya mtu aliyeripotiwa kuwa na Omicron. Hivyo Wizara ya Afya nchini Tanzania imetoa ufafanuzi juu ya abiria aliyeripotiwa kuwa na anwani mpya ya Uviko 19 nchini India kuwa ametokea Tanzania. Hivyo wizara hiyo imesema imepokea taarifa iliyoripotiwa na vyombo vya habari vya India na kuenea katika mitandao ya kijamii ikieleza kuwa India wamegundua abiria mmoja aliyerudi nyumbani India kwenye anwani mpya ya Omicron ambaye ametokea Tanzania. Hata hivyo, wizara imesema pia haijajulikana kama abiria huyo alitokea Tanzania kwa moja kwa moja au alipitia Tanzania kuelekea India. Pia haijajulikana alipita wapi kabla ya kufika India. Uingereza. Bunge la Uingereza kuchunguzwa na polisi juu ya madai ya matumizi ya mihadarati. Spika wa bunge la Uingereza Sir Lindsay Hoyle ameahidi kufikisha madai ya matumizi ya madawa ya kulevya ndani ya bunge kwa polisi wiki hii. Sir Lindsay ameeleza taarifa iliyochapishwa na gazeti la Sunday Times ambayo inaeleza kwamba wana mihadarati aina ya cocaine imepatikana katika maeneo kadhaa ya vyoo vya bunge kama ya kutia hofu sana. Sir Lindsay ameiambia Ngosha TV kwamba wale ambao wanakiuka sheria sharti wakabiliane na adhabu. Uamuzi wake umekuja huku serikali ikitarajiwa Jumatatu kuahidi kutoa pauni milioni 700 kwa kipindi cha miaka mitatu kukabiliana na tatizo la matumizi ya madawa ya kulevya nchini humo. Hii ni pamoja na kuweka msisitizo zaidi juu ya kuwasaidia waraibu wa madawa ya kulevya kupona na kupunguza mashtaka dhidi ya watu wanaokamatwa na mihadarati.
Taarifa ya gazeti la Sunday Times limesema kuwa vyoo vyote 12 vya bunge vilivyopimwa isipokuwa kimoja vilionyesha kuwa na cocaine. Taarifa kutoka kule nchini Uingereza, bunge la Uingereza lachunguzwa na polisi juu ya madai ya matumizi ya mihadarati. Na lori la kijeshi lavamia kundi la waandamanaji wa Myanmar huko Yangon. Watu kadhaa wamejeruhiwa baada ya lori la kijeshi kuvamia umati wa waandamanaji katika mji mkuu wa kibiashara wa Myanmar, Yangon. Walioshuhudia wameviambia vyombo vya habari kuwa wanajeshi hao kisha walifyatua risasi baadhi ya waandamanaji waliokuwa wakiimba na kuwapiga wengine. Tangu mapinduzi ya Februari, zaidi ya watu 1,200 wameuawa wakati wa maandamano na wengine maelfu kufungwa. Jeshi limesema lilikamata watu 11 katika maandamano hayo. Watu wamejeruhiwa, mmoja yuko katika hali mbaya. Jeshi halikuthibitisha kama lori lilikuwa limeingia kwenye kundi hilo, lakini limesema lilitawanya umati wa watu waliofanya ghasia. Shirika la habari la eneo hilo la MPA limesema inaamini kuwa waandishi wake wawili walikuwa miongoni mwa wafungwa. Mmoja wao walionekana kujeruhiwa na walikuwa wamepoteza mawasiliano na wengine, shirika hilo lilisema. Ni taarifa kutoka kule nchini Myanmar. Lori la kijeshi lavamia kundi la waandamanaji wa Myanmar huko Yangon. Gambia. Uchaguzi wa Gambia. Adama Barrow atangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais. Rais wa Gambia Adama Barrow ameshinda uchaguzi tena kwa urahisi, mamlaka nchini humo zimesema katika kura zilizopigwa kwa mara ya kwanza kwa miongo kadhaa bila ya kiongozi wa muda mrefu. Rais Barrow amepata takriban asilimia 53 ya kura za Jumamosi, huku mpinzani wake wa karibu wakili Ousainou Darboe akiwa na kura asilimia 28. Bwana Darboe na wagombea wengine awali walisema hawakubaliani na matokeo ya uchaguzi huo. Kura zilionekana kama jaribio la demokrasia nchini humo. Katika uchaguzi uliopita, Bwana Barrow alishinda Yahya Jammeh ambaye sasa anaishi uhamishoni baada ya kukataa kukubali matokeo. Utawala wa miaka 22 wa Bwana Jammeh uligubikwa na madai ya unyanyasaji, na mashahidi hivi karibuni waliambia tume ya kuhusu wahusika wa utekezaji wanavyoungwa mkono na serikali. Licha ya uhamisho wake, Bwana Jammeh bado ni mtu mwenye ushawishi mkubwa. Alifanya kampeni akiwa mbali na kuwataka wananchi kumpigia kura Bwana Barrow. Ni taarifa kutoka kule nchini Gambia. Uchaguzi wa Gambia wakamilika, na katika kinyang'anyiro hicho Bwana Adama Barrow atangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi mkuu wa urais. Na katika michezo na burudani ni ile klabu ya Simba Sports Club jana imeweza kufuzu baada ya kuipiga Red Arrows bao 1-2. Simba imeweza kufuzu kwa pointi na kuweza kuingia katika shirikishi la kombe barani Afrika. Hivyo inatarajia sasa imeshaingia, sasa wameingia katika makundi na kuweza kucheza mechi za mituano kwa pointi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania, na kutakia siku njema. Shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.